EATV, karibu katika mjadala. Mimi ni Samson Charles na hii leo tutakuwa tukiangazia kukithiri kwa ajali za barabarani, nini ambacho kinaweza kikafanyika kupunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo hili ambalo tunalo hapa nyumbani Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu duniani, ajali zinachukua nafasi ya 8 kwa kusababisha vifo vya watu. Hiyo ni dunia nzima, ambapo vilevile asilimia 40 ya ajali zinazotokea zinasababishwa na watembea kwa miguu, lakini asilimia 60 zinasababishwa na watumiaji wengine wa vyombo vingine kama vya moto vikiwemo magari, pikipiki ama waendesha baiskeli. Na bila kusahau katika hospitali ya Taifa Muhimbili pale Moi, kati ya watu 10 mpaka 15 kwa mujibu wa taarifa za Moi hupokelewa kila siku, hususani kutokana na ajali za pikipiki. Na tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2020 hapa nyumbani Tanzania takribani ajali 142,140 zimetokea na kuua watu 32,899 huku watu 129,064 wakijeruhiwa. Tumeshuhudia ndani ya mwaka huu vile vile ajali zikiendelea kurindima na kugharimu maisha ya watu, hususani ajali ya mwisho tuliyosikia wanafunzi kule mkoani Mtwara ambayo iliondoa wanafunzi takribani 8 na watu wengine jumla yao kuwa 13 kupoteza maisha. Ajali kukithiri, tunaangalia nini ambacho kinaweza kikamaliza. Mimi ni Samson Charles, nitakuwa na wageni ndani ya studio. Nipo na Henry Bantu, huyu ni mwenyekiti wa elimu, mafunzo, uenezi kutoka Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Hali kadhalika nitakuwa na Michael Mila Masawe, mwenyekiti wa dereva bodaboda hapa Dar es Salaam. Baadaye nitajiunga na Dennis Bruno ambaye ni mtembea kwa mtumiaji wa barabara. Tutajuzana kuhusiana na nini ambacho kinaweza kikafanyika. Na wakaribisha popote mlipo, karibuni sana.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Vile vile mtazamaji, nakumbusha kwamba kupitia ukurasa wetu wa Twitter unaweza ukatuandikia maoni yako kwamba nini ambacho kinaweza kikafanyika. Labda kwa haraka haraka tuanze na maoni kutoka Twitter. Watu wanazungumza kwamba huyu Father anaitwa Father Mavinywaji anasema kuhusu nini kifanyike, wamiliki na watumiaji na waendesha vyombo vya moto wanapaswa kupata elimu sahihi ya utumiaji wa vyombo vya moto, na vyombo vya moto ambavyo ni chakavu vinapaswa kuondolewa barabarani kuepukana na ajali zitokanazo na ubovu wa chombo. King Saeli anasema madereva waache mazoea, wachukue tahadhari na miundombinu iboreshwe. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya Twitter ambayo nitaendelea kuyasoma na unaweza ukayatoa kupitia Twitter @EastAfricaTV. Nianze kwako na ndugu Henry Bantu. Tunakwama wapi? Na kwa mtazamo wako wewe unaona ajali zinakithiri kwa kuongezeka kimtazamo wako ama kutokana na elimu ambazo kila siku mnatoa zinapungua?
Ukweli wenyewe ni kwamba idadi ya ajali nchini zinaongezeka na idadi ya ajali barabarani katika dunia hii, wale ambao wapo kwenye nchi ambazo zinaitwa nchi zisizo ambazo hazikuendelea wana ajali nyingi zaidi kuliko wale ambao wapo kwenye nchi zilizoendelea. Sababu mojawapo inayofanya hali iwe hivyo inatokana na utamaduni ambao umejengwa katika nchi zile. Kwa mfano, kwenye nchi ambazo hazikuendelea au ndio zipo kwenye harakati ya kuendelea, kuna swala la imani za watu nalo linachangia katika ajali. Kwa mfano, unaposema ajali zinapangwa na Mungu, maana yake unasema kwamba hakuna chochote ambacho sisi tunaweza tukakifanya kwa sababu kila kitu kimeandikwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi ambao tumeendelea na wale walioendelea wanajua kwamba swala la ajali za barabarani linatokana na elimu. Tuna driving schools kwa ajili ya magari na vile vile kuna vyombo, kuna vyuo, lakini vile vile hata wenzetu wenye pikipiki wanatakiwa waliweke swala la elimu kama ni swala la kipaumbele katika maisha yao. Swala la kubahatisha bahatisha kuendesha au kudhibiti vyombo kwa kubahatisha bahatisha, sasa ni wakati wa kuliondoa na tuanze kufanya kazi kitaalamu zaidi, tukijua kwamba maisha yetu yapo katika maendeleo yetu sisi tunaotawala vyombo na wale wanaotumia barabara wa aina na madaraja mbalimbali.
Kwa hiyo ndugu Henry, nyinyi mlichogundua katika Baraza la Usalama la Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ni masuala ya kubahatisha bahatisha, mambo ambayo ndio mnayotolea sana elimu.
Ndio kitu ambacho kimekuwa kinaendelea mpaka dakika hii, na sasa tunasema swala la kubahatisha bahatisha limalizike, liishe, na kila mtu ahakikishe kwamba ana uhakika na chombo anachoendesha, anaelewa kinacho tabia ya hicho chombo, anaelewa barabara na anaelewa vile vile tabia za watu wanaotumia hizo barabara. Haya yote ni masuala ya elimu.
Sawa mtazamaji, nakumbusha pia nipo na Dennis Bruno ambaye ni mtumiaji wa barabara. Kumbuka 40% ya watumiaji barabara wao ndo ajali zinasababishwa kwa 40% na watumiaji wa barabara. Achana na watu wanaoendesha pikipiki, magari, baiskeli, watembea kwa miguu nao unaambiwa wanachangia 40% ya ajali ambazo zinatokea. Ndio maana vile vile tupo na Dennis, halikadhalika tupo na Michael Mila Masawe, mwenyekiti wa bodaboda hapa Dar es Salaam. Michael, ajali za bodaboda nyinyi mnasemekana kwa kweli mnasababisha sana ajali. Kwa mujibu wa takwimu pale Moi huwa wanapokea majeruhi 10 mpaka 15 kwa siku pale taasisi ya mifupa pale. Unaweza ukasema nini juu ya hilo?
Asante ndugu mtangazaji. Kikubwa ni kwamba cha kwanza ieleweke kwamba si kila ajali inayoripotiwa kule kwamba imetokea ikasababishwa na bodaboda kwamba anayekuwa amekuwa kwenye bodaboda ni bodaboda kweli. Tuna matumizi tofauti tofauti ya pikipiki. Kuna matumizi ya pikipiki kwa watu wa private, zile nazo siku hizo wanazijumulisha kwenye bodaboda. Lakini kuna hizo ambazo zinatumika kwa kusafirisha watu, ambazo ndio hizo sasa umaarufu wake umeingia kwa jina la bodaboda. Kwa hiyo si kweli kwamba ajali hizo 11, 12 kwa siku zote zinakuwa ni madereva wa bodaboda. Hapana. Ni ajali za pikipiki ambazo zingine ni za watu private. Lakini pia ukifuatilia kwa undani zaidi unaweza kujikuta pia kwamba kuna na watu wengine ambao wanapata ajali za vitu vingine, lakini wanaona sehemu ambayo ni rahisi kusingizia ikaeleweka ni kwenye bodaboda.
Bodaboda
Kuna hata mtu anaweza akawa ametandikwa ngumi na mpenzi wake huko. Sasa namna ya kustate kwamba ili apate huduma au PF3 akasingizia bodaboda. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, na kwa namna ambavyo sisi tumekuwa tukijishughulisha na swala la utoaji wa elimu kwa madereva, tuna uhakika kabisa kwamba si ajali zote zinazoripotiwa kuwa za bodaboda kweli ni za bodaboda, kwa sababu hata wewe mwenyewe ni mtumiaji wa bodaboda. Ukipita barabarani ni mara ngapi unazikuta hizo ajali barabarani bodaboda amegongwa kwa sasa hivi? Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba mazungumzo yanayozungumzwa na kile cha uhalisia ni vitu viwili tofauti. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya ajali za bodaboda, lakini si kwa asilimia hizo ambazo zinazungumziwa. Yeah.
tunataja sawa sawa. Na kwa mtazamo wako, nini ambacho kinapelekea uwepo wa ajali? Kwa sababu bodaboda ni chombo cha moto na tunaendelea kushuhudia ajali zikikithiri katika maeneo mbalimbali ya nchi, kule kusini, kule kanda ya ziwa Simiyu, ndani ya wiki moja ajali ilipoteza maisha tena ya watu wa familia moja wengi tu. Nini ambacho unaweza ukazungumza?
Kinachohitajika sio kitu kingine, ni elimu tu. Yaani ili uweze kumtoa mtu binadamu yoyote kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo ya kitu chochote, anapaswa aelimishwe. Tunapozungumzia elimu kwa madereva wa pikipiki, tunapaswa tujue kwamba dereva wa pikipiki tunapoenda kuzungumza naye, tunazungumza naye nini? Tunamwambia nini kuhusu chombo alichonacho? Kuna masuala ya kiufundi kwenye pikipiki. Kuna mtu mwingine ambaye yeye anajua kupanda pikipiki na kuendesha, lakini hata pikipiki kizima ghafla hajui ni kitu gani, ni huduma gani ya kwanza anaweza akatoa kwa pikipiki. Kwa hiyo tunapozungumzia elimu, elimu iendelee kutolewa, na sisi tunatoa elimu mpaka sasa hivi. Na tuna hata chuo kabisa cha kutoa elimu ya mafunzo ya pikipiki. Tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kusisitiza elimu na kwa mikoa mingine katika nchi yetu, kwa sababu njia pekee ya kuokoka kwenye hilo swala ni kupata hizo elimu za namna ya matumizi sahihi ya barabara, namna ya matumizi sahihi ya pikipiki yake, pikipiki ni nini, pikipiki inapaswa kuendeshwaje, kwenye speedometer ngapi, mahali gani. Hizo zote ni elimu ambazo ni kuzikazia tu kulingana na pale ambapo tumefikia kwa sasa. Lakini wito wangu mkubwa Ni kuwa makini barabarani na kuzingatia mafunzo yale ambayo yanatolewa na vyuo mbalimbali.
Naam, mtazamaji, mpaka sasa maoni niliyopata kutoka kwa Heri Bantu ambaye ni mwenyekiti elimu mafunzo na uenezi Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, na Michael Miller huyo hapa ambaye ni mwenyekiti wa waendesha bodaboda Dar es Salaam. Kila mtu anang'ang'ania na elimu itolewe. Elimu na kuwa makini, mambo mawili ambayo hata makamanda wa polisi wanazungumza. Hem, tuende kwa mtumiaji barabara Dennis.
Naam.
Wewe unadhani nini kinasababisha ajali zinaendelea kukithiri? Mtu mwingine anasema kwamba dereva ndiye aliyekaa mbele lakini anafanya uzembe ambao saa nyingine anakutana ana kwa ana na hilo gari na kadhalika. Kwa mtazamo wako kama mtumiaji wa barabara?
Kuna ajali ya kuitaka mwenyewe na ajali ambayo haiepukiki. Yaani kwamba hata ujipange vipi, kwamba unaweza ukaamka asubuhi, ukakagua chombo chako vizuri, ukaingia barabarani, ukafuata sheria zote. Lakini ajali kama ajali tunasema kwamba ni kitu ambacho kinatokea kama bahati nasibu au kinatokea ghafla. Uwe umejipanga au haujajipanga. Sasa sehemu hizi mbili lazima tuziwekee mkazo na namna ambavyo watu wanaweza wakazielewa. Tunasema sisi kazi yetu kubwa ni kupunguza hizi ajali zisitokee kwa wingi, lakini hatuwezi kuzuia kabisa. Kwa hiyo lazima tukitambue kwanza. Sawa.
Hatuwezi kuzuia kabisa. Kwa hiyo kama mtumiaji wa barabara unaona kabisa ajali itakuwa sio rahisi kuzuia.
Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwenye hilo, kwa sababu tunasema hivi vyombo ambavyo tunavitumia havina ule uweledi wa kibinadamu. Nasema kwa sababu ile ajali barabarani inaweza isababishwe tu hata na hiyo pikipiki au gari. Unaweza ukagongwa tu na baiskeli na ikawa ni mwisho wako. Au wewe mwenyewe tu binadamu unaweza ukaamka asubuhi ukajikwaa, ile ni ajali tayari. Lakini uko wapi? Upo barabarani. Kwa hiyo tunasema kwamba ajali haiepukiki, ila kuna njia za kuweza kupunguza hizi ajali.
Okay. Hizo njia atakuja kutujuza Dennis Bruno muda mchache ujao kuhusiana na nini ambacho kinaweza kikapunguza ama kuondoa kabisa kukithiri kwa ajali za barabarani ambazo zinaendelea kurindima katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Endelea kuwa nasi, kumbuka kutuandikia kwenye barua pepe inaitwa mjadala@eatv.tv. Endelea kuwa nasi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji, tukijadili jinsi ya kuondoa ajali ama kupunguza kabisa kuendelea kukithiri kwa ajali hapa Tanzania. Ukurasa wetu wa Twitter @EastAfricaTV kuna maoni yako kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na tatizo hilo. Dickson Mwakabende anasema kuboreshwa kwa miundombinu na kuweka sheria kali zitakazosimamiwa na kutekelezwa ipasavyo na trafiki. Hii itasaidia kupunguza uzembe wa madereva. Onesmo Shaw anasema kwamba madereva wazingatie usalama wa vyombo vyao na kufuata sheria za barabarani. Alwata ni yeye anasema tushajadili sana, akiona maana kwamba jamani, tunaendelea kujadili kila siku lakini ajali zinatokea. Swalehe Mambuli anasema madereva wapunguze kuendesha magari kuzidi kiwango ambacho imeshauriwa, itasaidia kupunguza ajali za barabarani. Athmani Mintaga anasema kwani olevo wa kusoma Civics Measures of Road Accident. Haya bana, asante sana maoni yako ya Twitter @EastAfricaTV, nikiwa na wageni wangu. Nije kwako Henry Bantu ambaye ni mwenyekiti elimu na mafunzo ya uenezi Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Umesikia maoni ya hapo na umesikia maoni ya mtumia barabara hapa amezungumza hivi.
Ndugu mtangazaji, nimesikia na mengi yaliyozungumzwa ni ya kweli, lakini pengine tuweke sawa jambo moja kwamba ajali za barabarani zinazotokea katika barabara zetu, asilimia ile iliyozungumzwa ya 40 ile nadhani kidogo inatakiwa kuirekebisha. Takwimu tulizo nazo sisi kwa sehemu kubwa sana, ninaposema sisi maana yake Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, Zile ajali ambazo zina uhusiano na mtu zinatokea katika nchi hii ni kwenye 76%. Na ajali kinachosababisha, kuna masuala ya binadamu, kuna swala la uzembe wa binadamu, uelewa au uweledi wa binadamu, hilo ni swala moja. Lakini vile vile kuna masuala ya barabara, barabara ilivyojengwa, ilivyorekebishwa na ilivyo. Kuna barabara nyingine inaweza ikamvutia mtu pengine kwenda katika mwendo kasi ambao ni mkubwa zaidi na kadhalika. Lakini kuna swala la tatu ni chombo chenyewe. Chombo chenyewe kimeundwa vipi? Kina uwezo gani wa kwenda spidi au mwendo kasi? Na vile vile hiki chombo huyu anayekitumia anakijua, anakielewa, anakiheshimu. Kuna mambo ya namna hii yote yana mfumo wake. Sasa kwa hiyo utakuta pikipiki namna unavyoishika, namna unavyoiendesha itakuwa ni tofauti na gari, na pengine gari yenyewe gari kubwa. Sasa inapokuwa ni gari ndogo, nayo kuna namna yake na jinsi yake. Alafu vile vile kuna vyombo kama magari hayo, kila gari linakuwa na kazi zake. Sasa gari ambalo ni la mchanga ukilitumia kwa kazi za spidi unalikosea na sio sahihi. Pikipiki ni kwa ajili ya kuwachukua watu kutoka mahali mpaka mahali pengine na waende vizuri salama salimini. Sasa kama huna adabu kwa chombo kile, nacho vile vile kinaleta matatizo. Ndio maana tunasema matatizo ya binadamu inaelekea ni mengi zaidi kuliko matatizo mengine.
Asante Mr. Bantu. Hebu mtazamaji, twende katika mitaa mbalimbali tukawasikilize baadhi ya wananchi watumiaji wa vyombo mbalimbali wanazungumziaje kuhusiana na namna tatizo hili kubwa linalogharimu maisha ya Tanzania wenzetu linaweza likatatuliwa.
Na zingine ambazo za kushuka. Gari imetoka juu yuko speed. Gari kama imemshinda. Kugeuka ina maana ingekuwa taa za moja kwa moja zimeruhusu. Hata za huku angegonga gari za huku za kwanza kabisa. Kwa sababu amepiga U-turn wakati gari imemshinda kaenda kusimama kule. Ndio hapo kuna bodaboda alikuwa amesimama hapa, alipiga kapanda juu. Ina maana ingekuwa bodaboda alikuwa amesimama anataka kuondoka. Ina maana hata alivyo angemuua yule bodaboda.
Mwenye hali alikuwa yuko right, kwa sababu mimi nilikuwa wote tunatoka hivi, yuko right, ila mwenye special alikuwa amezuia, lakini akawa ameforce kuingia, imegongwa pale, kwa ndo akamgonga nyuma, akapoteza mwelekeo.
Kwanza kuna kitu kingine kusema kwamba iko right. Cha kwanza kabisa ajali inatokea huku kusimama.
Ndio yule alipokuja akamgonga boda boda, alikuwa yuko pembeni hapo.
Yaani umesikia mwenye hali, umesikia? Hapa.
Kazi nzima bodaboda ina changamoto nyingi, ukiachana na mafuta, swala zima la ajali pia ni changamoto.
Karibu tena mara baada ya kuwasikia wananchi hapo, nikiwa na wageni wangu ndani ya studio. Moja kwa moja nije kwako Michael Mila Masawe, mwenyekiti wa bodaboda Dar es Salaam. Ukipita katika barabara zetu unakuta wasimamia sheria, yani askari wa usalama barabarani wapo wengi tu na wanafanya kazi nzuri, tunajua. Unadhani wao ndio wana wajibu mkubwa sana kuyasimamia haya ambayo ameyazungumza Bwana Bantu hapa kwamba mtu kuwa na weledi na nini, au wajibu uko kwa madereva ama kwa watumia barabara?
Mimi ninaamini kwamba wajibu wa usalama ni wa kila mtu anayetumia barabara, anayesimamia sheria, wote wana wajibu wa kuhakikisha wanalinda na kutii sheria za usalama barabarani ili waweze kuwa salama. Nikijilinda mimi, maana yake nitamlinda na mwingine. Askari yeye anasimamia taratibu za kisheria, lakini mimi ambaye ni mtumia barabara kwa miguu au kwa kuendesha pikipiki, napaswa nizingatie namna sahihi ya matumizi ya kile chombo au namna sahihi ya kutembea kwenye ile barabara. Vinginevyo tutakuwa tunawalemezea askari mizigo ambayo haiwahusu. Mimi naamini kwamba kila mmoja akichukua hili jukumu kama jukumu lake na akafanya kwa upande wake, askari atatekeleza majukumu yake vizuri, mtembea kwa miguu atatekeleza majukumu yake vizuri, na dereva atatekeleza majukumu yake vizuri, hizi ajali zitapungua.
na kama sio kuisha kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni swala la kila mmoja kujitambua na nafasi yake na kusimama kwenye nafasi yake kutekeleza kile kinachomhusu. Lakini si swala la askari wanajitahidi kwa namna kubwa.
Wanayoweza wao.
Wanajitahidi kwa namna kubwa ambayo wanaweza, kwa sababu ukiangalia watumia barabara, waendesha vyombo vya moto, watembea kwa miguu ni wengi kuliko askari. Lakini askari wanajitahidi kumanage kwa kiasi fulani na hiki kinachoonekana kuwepo kikawepo. Lakini pia hata akili za watu, zile mindset za watu zisijiweke kwamba ni mpaka nifuatiliwe na askari ndo nitekeleze swala la kutii sheria. Hapana. Lijengeke kwenye ufahamu wa mtu kwamba nikishatoka sasa naenda barabarani, huku ninakopita kuna watumia barabara wengine, kuna vyombo vya moto. Yeye mwenyewe kwenye ufahamu wake ajituni tu kuona kwamba ninapaswa nifanye nini. Lakini na dereva naye anaendesha chombo, anapotoka na chombo chake akihakikisha kwamba kiko salama, na yeye ajione kwamba na mimi ninapaswa kuwa salama na mwingine ambaye anatumia barabara. Kwa sio kitu ni mpaka nione askari au nione matando nijue kwamba ninapaswa kufanya nini. Hapana. Natakiwa ufahamu wangu ujue kabisa kwamba ninaendesha chombo, kuna watumiaji wengine, kuna na watembea kwa miguu. Kwa hiyo ni lazima niendeshe kwenye uweledi utakaosababisha niwalinde na wengine.
Dennis, watumiaji wa vyombo vya usafiri ambao tuseme abiria wanasemekana kuwa na nafasi kubwa sana. Unakuta mle ndani ya vyombo kumeandikwa namba za simu, labda piga namba hii ukiona dereva anaendesha isivyo. Kuna wengine huwa wanashangilia spidi ikiwa kali sana. Unadhani wana nafasi kubwa sana watu wengine nje ya madereva kuzuia ajali zinazotokea, kumwambia dereva ili gari lako bovu sana, ili hebu tushushe, dereva unaendesha mwendo mkali sana na kadhalika, kumsimamia dereva.
Asante ndugu mtangazaji, lakini tunasema kwamba sisi binadamu mara nyingi sana huwa tabia ya sehemu uliopo ndio inatuongoza kuliko kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kabla pale. Nazungumzia nini? Mimi ni mfano mzuri wa utumiaji wa hivyo vitu. Ninapokuwa na kundi fulani ambalo mnakuwa mna influence moja, wakati huo hamjali outcome ambayo itakuja kutokea kitu chochote kikitokea katika safari yenu. Let's say tuko safari moja, tunasafiri, tunaenda sehemu fulani, vijana sisi, dereva akiongeza spidi nyinyi ndo furaha. Kwanza hakuna mtu ambaye anafanya monitoring kwamba hapa tuko spidi ipi, tunatembea kwa uangalizi upi, tuko wapi, tunatembea kwa spidi ipi. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tunakuwa hatutambui wajibu wetu, kwa sababu dereva kama dereva, kazi yake ni kupiga spidi, kuangalia kwamba aende trip ngapi, kama vyombo vya usafiri hivyo tunasema daladala nini, mmesafiri kwa pamoja, watu wanataka wawahi kazini. Mfano kama sehemu ambapo unawahi kazini, wewe mwenyewe pia ni mmoja wa mtumiaji wa hivyo vitu, unaweza ukawa sasa hivi au kipindi cha nyuma. Ukishatoka ukishapanda pale, unataka dereva aendeshe kwa spidi ambayo wewe uwahi kule unapofika, bila kujua kwamba kikitokea chochote kitu hapa ni nini ambacho kinaweza tukakipata sisi abiria tu humu ndani. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tunakuwa hatutambui wajibu wetu kwa wakati ule kwa sababu ya kazi, sehemu unapoenda, influence za watu katika hiyo sehemu. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tunakuwa ni chanzo.
Naam.
Yeah.
Nimalize na kwako na mzee Henry Bantu. Kwa mtazamo wako, unadhani ajali za barabarani tunakoelekea zitapungua ama zitaendelea kukithiri? Nyinyi kama watoa elimu pale Baraza la Taifa la Usalama Barabarani.
Ndugu mtangazaji, mimi ninaamini kwamba tunakoelekea idadi ya ajali za barabarani ina uwezekano mkubwa sana wa kupungua, na uwezekano mkubwa huu unakuja kutokana na ukweli kwamba madereva au wote ambao wanamiliki vyombo kama watakubali, na kwa kweli wanaanza kukubali kuwa madereva wa kujihami, defensive drivers, ukweli wenyewe ajali zitaanza kupungua. Defensive driving au dereva wa kujihami maana yake nini? Maana yake ni udereva wa kutumia akili. Mpaka dakika hii takwimu tulizo nazo ni kwamba katika nchi zetu ambazo hazijaendelea au ndio zinaendelea hivi sasa, idadi ya ajali zinazotokea katika barabara zetu ni kubwa, lakini wale ambao wapo kwenye ulimwengu ambao pengine kiuwezo na kiutajiri au kiukwasi wana uwezo zaidi, wanajiweza zaidi, ajali zimepungua.
Nakushukuru sana Henry Bantu, mwenyekiti elimu mafunzo na uenezi Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Asante sana. Hali kadhalika Dennis Bruno, shukrani sana, bila kusahau asante sana Michael Masawe kutoka chama cha waendesha bodaboda. Mtazamaji, ni kushukuru. Kumbuka kutuandikia kama unataka kushiriki kwenye mjadala kupitia mjadala@eatv.tv. Hatuna la ziada siku ya leo. Mjadala mwingine utakuwa ni siku ya Jumanne na kutakia ubaki salama.